Sasa anti yako hajalipa ada na hii ni barua ya kusimamisha shule.
Kwa hiyo madam, niondoke?
Ah, kufa hufi ila cha moto utakiona.
Madam, hapana.
Umejaribu kuwabembeleza labda wasubiri kidogo?
Mama, hilo limeshindikana kabisa.
Na mimi kwa kweli sasa hivi uwezo sina wa kukusaidia.
Mama, usijali. Mimi nitafanya kazi zote za hapa nyumbani.
Vipi huyo binti yako? Anafanya kazi vizuri mdada?
Ah, kwa kweli anafanya vizuri sana. Sana.
Mama.
Sisi tunaenda kulala, wewe mwenzetu ndio unashusha.
Hamna mama, nataka nikajisomee kidogo. Si unajua najikumbushia nisije nikasahau.
Vizuri lakini kujikumbushia kumbushia. Sasa kuna kitu nilikuwa nimesahau kukwambia. Sawa? Kesho mimi ninatakiwa kuamka asubuhi sana. Nataka kwenda nani hospitali, nina mgonjwa kule naenda kumuona. Umeelewa? Hivyo na wewe unatakiwa uamke mapema unisaidie kuandaa chai na vitafuno vya kwenda navyo hospitali kwa muda huo.
Sawa.
Na babako umwandalie chai mapema sana, sababu kesho atawahi kuondoka.
Haya.
Kwa hiyo nikuamshe ama utaamka?
Mama, mimi naamka ni mapema bila taalamu.
Haina shida.
Haya. Haya.
Watch as it breaks down beside us. When we've risked everything for love. On the outside, always looking in. We'll still hold on to all we could have been.
Linda, mambo?
Poa.
Vipi mvua huko wase kwenu? Mmepona lakini?
Eh, tumepona.
Okay. Sasa Linda. Vipi basi Asia kuhusu ombi langu? Yaani ndio umeamua kulipotezea kabisa jamani.
Tony, mbona mimi nahisi mimi na wewe tushamalizana? Tokea siku ile ulivyoniambia nilikupa jibu lako kwamba sikuhitaji.
Sikiza Linda. Lile jibu lako ese nimefikiria kwamba ulilitoa kwa haraka sana. Umeelewa? Sasa na mimi nikaona bora bora ni wewe nikupe muda ili kwa wewe uweze kujifikiria zaidi, na pengine naweza nikaongeza muda ili mradi jibu langu liweze kuwa zuri. Linda.
Tony, nisikilize. Tena naomba tu ufungue masikio yako la kulia na la kushoto. Hata unipe miaka 100, mimi jibu langu halitabadilika. Sikuhitaji wala sikupendi.
No, Linda, naomba unielewe asi. Mimi nakupenda Linda, nakupenda kwa dhati. Eh? Na siko tayari kukupoteza Linda. Eh? Please. Linda. Fanya basi mambo kama mtu ameenda shule. Anyway Linda. Okay, naomba yaishe sasa. Mimi nimeshakubali kwamba ndio hivyo tena. Lakini naomba nisaidie jambo moja tu Linda. Naomba niwe rafiki yako Linda. Na mimi nakuahidi kwamba sitokuuzi, sitokusumbua kwa namna wala kufanya ukose raha. Ni hilo tu Linda, naomba nisaidie jambo moja.
Unaona nini unaona sasa? Eh? Wewe si nikwambia toa ile gari kubwa. Nini sasa? Hii gari mimi umewahi kuniona naitumia hii? Zaidi ya miaka 2 sasa hivi sijatumia.
Leo twende twende. Mama John.
Hapana mume wangu, unajua ile ilikuwa ni chafu. Sasa nikaona kuosha itachukua muda, bora tu ruke na hii mara moja kwa sababu muda wenyewe tumeondoka tumechelewa.
Sasa akifika yule mtoto uwanja wa ndege kule, atabaki anababaika hajui si tunakwenda kumpokea mtoto. Hebu mpigie simu fundi wako. Haiya. Wanawake. Mng'ang'ania kitu moja kwa moja. Sasa angalia mtoto atabaki anababaika tu uwanjani. Ah. Sasa sijui nianzie wapi ishie wapi. Muda wa ndege ushafika.
Yaani nimeona bora niwahi. Nina njaa.
Una njaa eh?
Hatari, nimejisogeza mapema.
Mama, naweza nikaongea nawe mara moja?
Sawa.
Ah. Mama, mimi nina wazo.
Ni wazo gani hilo? Ongea.
Mama, nilikuwa naomba kama inawezekana nipate nafasi ya kusoma masomo yangu ya jioni, kwa sababu nimeshafanya mitihani ya form 2. Kwa hiyo ningepata mwaka mmoja ili nimalize mitihani yangu ya form 4, ingekuwa vizuri. Na kuhusu swala la ada, naomba utumie ule mshahara wangu nilipie ada ya masomo na ya mitihani.
Okay. Ni wazo zuri kwa kweli. Alafu ni la msingi kabisa. Unajua hata mimi na baba yako tulikuwa na wazo hilo hilo kama ulikuwepo ndani ya akili zetu.
Kweli?
Hivyo basi mimi nilikuwa naona kesho yani ufuate taratibu zote tena kwa haraka. Sawa?
Sawa.
Ili uanze masomo.
Mama, asante sana. Yaani sijui nisemeje, sijui nikushukuru vipi, lakini asante.
Usijali.
I wish kama huu muda yani ungekuwa unaruhusu ningeenda kuchukua fomu.
Linda, taishie chakula.
Ah, sawa, ngoja nikalete sahani.
Sawa. Baba John, yaani huyu kijana wako kwa usingizi nimemvulia kofia.
Umekuwaje?
Naomba muulize, alikuwa anasomaje chuo? Utafikiri alikuwa anasomea usingizi.
Mama anasomea usingizi tena. Lakini baba, si chuo kimeisha lakini. To rest a bit, si ndio? After all, leo ni weekend. Ha? Lazima mtu mpumzike.
Wewe bora umejileta, usikae hapo. Njoo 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 njoo. Rekebisha hapa.
Yaani dadi kweli wewe unazeeka ise. Mbona tatizo dogo tu ili hapo.
Kidogo wapi? Okay, imekuwa sawa eh?
Yeah, you just take a look there.
Good, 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 good. Kweli mwanangu ameiva. Wewe ulikwenda kusoma. Mwana John ameiva baba. Ulikwenda kusoma. Asante sana.
Thanks dad, thanks dad.
Okay, asante sana. Sasa nadhani hata swala la ajira usifikirie sasa hivi. Nataka ujiajiri mwenyewe.
That's great. Ama sivyo mama?
Good.
Nafikiri unge apply kwenye mashirika tofauti tofauti, na hilo linaweza likakusaidia wewe kujua kazi zinafanyika vipi, utajua mkubwa na mdogo, utajua jinsi ya kuheshimu, utajua ile itakusaidia. Unanielewaje? Kwa maana nyingine utakuwa umepata experience katika shughuli zako. Unaliona jamaa John?
Sawa.
Mama unakubaliana nalo kabisa.
Ni vyema.
Lakini baba, mwanzo ujue hapo umeongea vizuri kabisa na nimekuelewa. Lakini then later on came the new idea kwamba nitafute tena ajira. Wewe huoni kwamba kuna mkanganyiko na madhila ya kupata ajira katika hizi nchi zetu? Kwa nini nisijiajiri nikaendeleza kile kitu nilichokisoma?
Nafikiri utanielewa mwanangu. Tulia, tutaongea zaidi.
John, emtafuta muda. Kaa na babako. Atakuelewesha, utamuelewa tu. Mimi niko huko. Kaendelee na majukumu.
Mama, shikamoo.
Mara mama, jambo.
Jambo. Yaani mama, jana sijalala kabisa kwa ajili ya furaha. Yaani hey.
Kwa hiyo furaha nayo ikizidi inakuwa tabu eh?
Hamna.
Sasa ikifika saa 4 uende chumbani kwa kakako ukamwamshe, sababu ukimwacha tu mpaka jioni namjua mimi yule.
Sawa mama, kazi njema.
Linda. Nini? Eh? Pole sana ese, eh? Hem, naomba nyanyuka. Niambie.
Bodaboda wamenimwagia.
Yaani hawa watu huwa sijui wana akili gani kwa kweli. Alafu wakishafanya tukio sasa fanya hivi. Kama hujaumia sehemu, naomba twende hapo kwa Mangi kwa ajili ya kupata hivi vitu vingine. Sawa?
Tony, nashukuru. Ila mimi sina hata shilingi 100 mimi ya kukulipa au ya kununua. Naomba tu niache, niache hivi hivi.
No, Linda, no Linda. Mimi nakufanyia hivi kama rafiki yako tu. Usichaji kitu kingine chochote kutoka kwako. Okay? Twende basi. Sawa.
Mambo.
John, naomba muishi vizuri mwanangu. Pia umtunze mdogo wako.
Bam, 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 bam. Hii. Bam, bam, bam.
Mbona unaniangalia sana na kunywa maji?
Hivyo unavyokunywa hivyo natamani mimi ningalikuwa wewe. Kunywa tena nikuone.
Hanging round after last orders, we're still so far from home. It's like we're burning into embers. How does the fire burn so cold? As the days keep rolling on, we're living in hell again. But I still hold you in my heart when these days have been and gone.